Naam, na tunaendelea, niko na brother, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje bro?
Fresh. Majina yako?
Naitwa Member GS.
Member GS. Una jina fulani hivi la kibabe kinyama.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa nini Member GS? Tuanzie hapo.
Kwanza hili jina la Member nilipatiwa shuleni.
Ndio.
Yeah, ilikuwa form 3
Form 3. Shule gani ilikuwa?
Mbeya huko Wiza.
Mbeya. Na hilo la mbele GS?
Alafu GS jina langu halisi naitwa Gaspar. Kwa hiyo ni kifupi hapo, yeah.
Gaspar.
Nimefupisha ile Gaspar nikachukua na G na S.
Member GS. Naam, sasa bwana Gaspar au Member GS, tuanzie kwenye wewe ni msanii.
Ndio. Mimi ni msanii.
Ndio.
Yeah.
Unaimba au unachana?
Nachana. Yeah man.
Mistari ipi ambayo ya nyimbo yako unayoipenda unaweza ukatuchania kidogo?
Yeah. Kama leo naamka sina kitu mfukoni toka machweo, dili zinagoma maskani mpaka mawio, sijaweka kitu mdomoni hali imechenja hatari, yani ya leo si shwari, hadi yule mtoto mzuri subira havuti heri, anavuta bangi kwa sira mtani kejeli.
Ndio. Ndio. Wow. Tisha sana, tisha sana.
Yeah.
Na kwa Tanzania game la hip hop wanaochana liko chini sana ukilinganisha kwa nchi nyingine zilizoendelea.
Ndio. Ndio.
Unadhani ni kwa nini kinachangia?
Sema mziki wa hip hop sana unazimwa na media, ila kimtaa mtaani unafanya vizuri kuliko hata huo mwingine ambao unafanya vizuri media.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Unadhani sasa kwa nini media wanabania mziki wa hip hop?
Sijafahamu binafsi.
Vitu gani ambavyo mnaimba mpaka watu wa media wanachukia kupromote mziki wenu?
To binafsi yani sifahamu, sijui yani wenyewe hawajapenda kipi, ila uzuri wa hip hop ni mziki wa ujumbe.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo hamna kitu ambacho sio cha kupenda, yani ni lazima tu upende.
Ndio.
Ndio.
Na unatamani kitu gani sasa kwenye mziki wa hip hop kifanyike ili nayo ipate nafasi kwenye media na sehemu mbalimbali, platform nyingine kama miziki mingine?
Mi kwa sasa hivi yani hip hop ilipo mi naona ipo vizuri, inafanya vizuri.
Ndio.
Japo kuna ile wanaita hip hop laini ambao ndo walikubali kubadilika sasa, ila ile sio hip hop.
Ndio.
Hip hop inatakiwa iwe na ujumbe, kwa hiyo hapo kubadilika kwa hip hop sidhani.
Ndio. Role model wako kwenye uimbaji wa hip hop ni nani?
Nipsey.
Nipsey ndo aliyekuinspire mpaka ukaingia kwenye hip hop.
Ndio. Ndio.
Na kwa nini sasa waimbaji wengi wa hip hop wana mionekano fulani hivi, yani wanachukuliwa kama ni mziki wa kihuni sana ukikompea na miziki mingine?
Ule hauwezi ukawa mziki wa kiuni kwa sababu hip hop kwanza ni street fashion.
Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilichangia media ikafanyaje isplay kazi zenu kwa wingi.
Ni kweli, ila mi navyojua ni kwa sababu labda ile street fashion na lafudhi, afu pia hip hop ni ukweli mwingi.
Ndio.
Hasa nahisi kama labda ukweli, si unajua siku zote ukweli unaminywa minywa sana.
Ndio.
Ndio.
Sasa turudi katika studio yako ya Killers Record.
Naam.
Wewe unasimama kama nani ndani ya studio?
Mi hapa ni CEO hapa.
CEO.
Ndio.
Kazi yako na majukumu yako ni yapi?
Kwa sababu kuna uongozi, kazi yangu kubwa sasa ni usanii, ila sana sana ni kusimamia tu, ila vitu
Ndio. Ndio. Ukisema usanii, mtazamaji umweke sawa, unamaanisha nini?
nafanya kazi ya mziki sana sana.
Ndio.
Ndio.
Mziki ni sehemu yako ya kila siku no play.
Ndio.
Sasa tunataka play part ya CEO, Chief Executive Officer, kama kwenye studio yako Killers Record.
Hapa pati yangu vitu huwa sivifuatilii mimi.
Ndio.
Uongozi upo, ila mimi naletewa tu taarifa labda kuna kitu fulani au kitu fulani kimepungua au kitu fulani tukiongeze.
Ndio. Ndio.
Ya, alafu ndo tunafanya kazi kama hivyo.
Ndani ya huo uongozi wako mpo watu wangapi?
Ndio. Uongozi management na watu 6.
Watu 6.
Ndio.
Kwa nini 6 na wasio zaidi ya 6 au chini ya 6?
Kwa sasa hivi kwa sababu pia ni mwanzo.
Au ungewa mention au listi ili kusudi watu waweze kujua.
Ya, ukiachana na CEO kuna vice.
Ndio. Ndio.
Ya, ukiachana na vice mameneja tunao wawili, sema mmoja leo hajafika aliomba ruhusa.
Ndio.
Ya. Alafu ukiachana na mameneja pia katika wasanii tuliopo kama producer wetu naye si msanii.
Ndio. Ndio.
Ya, naye ni meneja Anamsimamia msanii mmoja wa lebo hapa hapa tunaye anaitwa Musaroki.
Ndio.
Ya, ni kama hivyo anakuwa amefika 6.
Ndio. Na kwenye studio yenu wengi bado ni vijana, na vijana siku zote mkiwa kwenye lika moja kuna kuwa na misbehavior.
Ndio.
Kwa upande wako haijawahi kujitokeza mazoea yakazidi sana?
Ndio. Hapana kaka. Kwa sababu
Ndio. Au unawatetea vijana wako?
sio nawatetea.
Ndio.
Ukiachana na hivyo, yani kwanza sisi tuna ile imani ya upendo sana.
Ndio.
Ya, tunaongoza upendo mbele afu mambo mengine baadaye.
Ndio.
Ya.
Naam, ndani ya studio yako vitu gani ambavyo vinazalishwa kwa wingi ukiachana na kuimba? Mlisema kuna vitu vingine vinafanyika.
Ndio, ndio.
Ni vitu gani ili mtazamaji wangu aweze kuvijua?
Bana hapa ukiachana na mziki wa audio pia tuna shoot, tuna video production hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Ya, pia tuna kikundi cha movie waigizaji.
Ndio.
Ya, tuna dancers hapa hapa.
Ndio.
Ya, vitu kibao, yani sana sana zile zote tukipata hata wachoraji na sio tukipata na wachoraji wapo.
Ndio.
Ndio.
Na ndani ya hivyo vitu vyote ambavyo umevizungumza, upande upi ambao umetrend sana, wachoraji au waigizaji ama waimbaji?
Ndio.
Yaani wapi mmeinvest nguvu zenu kwa wingi?
Sema si kote kumebalance kwa sababu hamna upande uliolala.
Ndio.
Ya, ila kwa sasa hivi labda tuseme kwenye movie tumesimama kwanza kwa sababu ya tukio letu ile la mbele.
Ndio.
Ya, ila kazi nyingine zote zinaenda kama kawaida.
Ndio. Na tukielekea katika uzinduzi, wengi wameshazungumzia.
Ndio.
Wewe natamani umwambie mtazamaji kiingilio kitakuwa ni bei gani siku hiyo na vitu kama hivyo.
Ndio. Bwana, siku ya uzinduzi tarehe 28 Februari mwaka huu pale Docs Pub, kiingilio kwa mwanaume itakuwa shilingi 5,000. Alafu kwa mwanamke 3,000.
Ndio. Kwa nini mwanamke mmempa discount?
Kwa sababu hata kipindi tunakuwa tulikutana na kauli hiyo ya kuwa ya sasa si hatuwezi tukaeka free kwa sababu si wenyewe tunafanya kazi, tunatumia nguvu.
Ndio. Ladies free. Kwenye miiko ya hip hop hiyo kitu hamnaga lakini.
Si ndio? Ila hatukutaka kuweka usawa kwa sababu usawa si haupo kwenye miko ya hip hop, hamna usawa, sijui mwanamke na mwanaume wana haki sawa.
Ndio. Ndio.
Hapana, si kwetu haipo. Ndio maana pia tukawatenganisha.
Ndio. Kwenye game lako la mziki, mafanikio yapi as a msanii umeyapata?
Ndio. Kwa sasa hivi mafanikio niliyopata labda ni kuongeza fan base ya, na kuendelea kuongeza mambo mengine mengi.
Ndio. Ndio. Show ngapi umeshazifanya tangu umeanza mziki au tangu upo ndani ya studio yako ya Killers Record?
Ndani ya studio yetu hii show ya tarehe 22 itakuwa ni ya pili.
Show ya pili.
Ila kikwetu kwetu ndio itakuwa official ya kwanza kwa sababu ni tukio letu linatuhusu wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kulikuwa na ile uzinduzi wa walikuja wasanii hapo Jamhuri, au kuona opportunity ya kufanya naye collab hata msanii mmoja, maana alikuwa zaidi ya wasanii 30.
Ndio, ndio.
Aidha wewe kama CEO kumtengenezea connection msanii wako, au wewe mwenyewe kujipa connection na msanii yoyote kwenye collaboration ili kusudi usogeze kazi zako.
Ndio. Ndio. Sasa kwa hapo hivyo kaka, mimi niliona kwa sababu ujue unatakiwa uende ukamwombe mtu support, wewe mwenyewe ushatia nguvu zako binafsi.
Ndio.
Sasa niliona labda kwa muda huo ilikuwa bado, ila naamini next time akija tutakuwa tupo vizuri zaidi.
Ndio. Au hauoni umuhimu wa kufanya collab na msanii yoyote mkubwa ili kupush kazi zenu?
Umuhimu upo mkubwa sana.
Na kwa nini hamchangamki fursa kama hizo?
Hapo ndo kama hivyo, yani tatizo kubwa yani ni labda kwa sababu ukiachana na uchumi labda pia ni muda wake labda hujafika.
Uchumi. Ndio. Ndio.
Pia si wenyewe inatakiwa tufanye kwanza, yani tuonyeshe kwamba uwezo tunao, ili ile mwishoni isije kuonekana kubebwa kubebwa. Na kwenye industry ndo vitu vingi vipo huko, utasikia wasanii kibao wanabebwa.
Ndio. Unatamani sasa kufanya collaboration na msanii gani mkubwa ambaye kila siku unamuwaza, ukifanya naye akiingiza sauti yake kuna kitu utakipata?
Yeah. Da, afu sawa kaka, mi kwa bahati nzuri bana, wasanii wangu wakubwa mi naishi nao hapa hapa, wapo wa DDC.
Ndio.
Ndio hao hao, yani mi natamani sana, ingawa nishaanza na mmoja wapo nishafanya naye, ila bado haijatoka, ila natamani nije nifanye na wote wale.
Ndio.
Ndio ka.
Tisha sana. Na kitu gani ambacho sasa unatamani kukizungumza, chochote kilichokuwa ndani ya moyo wako?
Mi kikubwa ni kuomba sapoti.
Ndio.
Vijana bana ndo kama hivi tushajitokeza, tunahitaji kufanya kazi ya support yao ndio inahitajika muhimu. Kazi zinafanyika na zipo kibao yani, na wajiandaa yani haina kuchoka.
Ndio. Na mtu akitaka sasa kukupata kwenye platform zako za Facebook, Instagram, wanakupata vipi?
Kote natumia jina la Member GS. Member ambayo mwishoni ni haiishii na ER, inaishia na AR.
Ndio. AR.
Member GS yani.
Unaweza ukataja spelling zako?
Ni M E M B A R F G S.
Okay. Na tulikuwa na Member GS CEO wa Killers Record.
Yeah.
Nakwambia stay tuned, kuna vitu vingi sana unatamani kuvifahamu na mimi natamani kukujuza hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino. Cha muhimu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.